Mambo vipi mtazamaji wa BORAMEDIA, shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi na karibu tena kwa mara nyingine. Tulikuwekea interview ya Tanasha ambayo amezungumza kuhusiana na kuachana kwake na Diamond Platnumz na ilikuwa ikienda kwa Kiingereza. Tumeona DM nyingi sana, baadhi ya watu wakiomba tuweze kutafsiri kile ambacho alikuwa kikizungumza pale, kwa sababu watu wengine wanasema kwamba si mnajua sisi lugha ya Kiingereza si lugha yetu, alafu hatuielewi. Sasa Fatma, kwa nini umefanya vitu kama hivyo, umetuwekea interview full ya Kiingereza? Nikasema okay, iko haja ya kuweza kutafsiri kile ambacho alikizungumza Tanasha, na nimekuja kukuelezea kile ambacho alikieleza. Full story utaipata hapa kupitia BORAMEDIA. Twende sambamba mpaka pale ambapo takuwa nimekwambia nimefika mwisho wa kunukuu yale ambayo alikuwa akiyazungumza Tanasha. Karibu. Lakini kitu kikubwa sasa, tukija katika mahusiano yake na Diamond Platnumz, watu walikuwa wanajua kwamba Tanasha amemuacha Diamond. Kama unakumbuka, ilikuwa ni mwezi wa pili ule, ikasemekana kwamba Tanasha amemwacha Diamond, ameweza kurejea kwao nchini Kenya. Lakini kwa mujibu wa maelezo ya Tanasha, basi Tanasha aliachwa kitambo, ni vile tu alikuwa anasubiri yeye kutake action ili aweze kuondoka kwa Diamond na akaendelee na maisha mengine. Hicho ndicho ambacho kilikuwa kinasubiriwa kwa upande wa Tanasha, lakini kwa maelezo yake anasema tayari alikuwa ameshaachwa kutokana na zile tabia na vitu ambavyo Diamond alikuwa akivifanya kwa upande wake. Wanasema siku zote akufukuzaye hakuambii toka, na hata Diamond Platnumz aliwahi kukiri akasema kwamba yeye hawezi kuachwa na mwanamke, ila akishaona kwamba amemchoka mwanamke atampiga matukio mpaka yule mwanamke ajiongeze mwenyewe kwamba hapa mimi sina nafasi tena, hapa mimi sihitajiki. Ili dhihirika kwa Zari, tuliona Zari aliamua kumwacha Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz akaja kuelezea akasema, nyinyi mnafahamu Zari alianza kuniacha yeye, lakini hakuniacha mimi, nilimwacha kitambo, ila nilikuwa nikimpiga matukio tu ambayo ya kwa mtu mwenye akili timamu inabidi ajiongeze ili aweze kuendelea na maisha yake. Kwa hiyo ndicho ambacho amekuja kukielezea Tanasha. Anasema ni muda mrefu sana mahusiano yao yalikuwa kama vile yameanza kuvunjika, lakini yeye kama mwanamke ambaye alikuwa anahitaji kuwa na mahusiano bora zaidi aliendelea kuyashikilia. Kama kuna sehemu labda Diamond amekosea atamweka sawa, kama kuna tatizo linaenda hivi atajikuta hata kama kosa hajafanya yeye, lakini yuko radhi aweze kuomba radhi yeye ili mambo na maisha mengine ya mahusiano yao yaendelee. Na anasema uhusiano wao ulilegea kwa muda mrefu sana, ulianza kulega, akawa kama vile hawaelewani ndani, hawaivi vizuri, yani si watu kama ambavyo walikuwa mwanzoni ambavyo tulikuwa tunawaona mwaka 2018 kipindi wanaanza mahusiano. Anasema mwaka jana 2019 bado hata hajamzaa mtoto wake Naseeb Junior, ndipo ambapo mambo yalianza kuwa mabaya humo ndani, mahusiano yao yakaanza kulegea, na that time alikuwa na ujauzito, kwa hiyo asingeweza kukata tamaa kipindi kile, bado hajazaa mtoto, lakini pia alikuwa hataki mtoto wake kuja kukosa baba. Unajua siku zote tunaambiwa kwamba malezi bora ya mtoto ni ya baba na mama. Anamjua baba yuko vipi, anamjua mama yuko vipi, anapata yale malezi ya pande zote mbili. Lakini single mom wamekuwa wengi sana, watoto ambao wanalelewa na baba pia wapo peke yao. Kwa hiyo alikuwa hatamani kuja kuishi maisha hayo mtoto wake Naseeb Junior. Kwa hiyo ndio maana aliendelea kulishikilia penzi lake na Diamond Platnumz. Anasema alivumilia akachoka, na hii ndo sababu ilimfanya Tanasha mwezi wa pili akaamua kuondoka Dar es Salaam na kurejea kwao kule Nairobi nchini Kenya. Anasema alivumilia sana akachoka. Anasema mahusiano yao yalikuwa yana vita vingi sana, yani alikuwa anapigana vita kila kukicha, kama usaliti na kama ambavyo unajua sukari ya walembo, anasema Diamond hata leo atakutana na message za huyu, kesho atakutana na hichi, yani anakuwa anakutana na mambo ambayo yanamkatisha tamaa ili kuendelea kuwa katika yale mahusiano. Anasema hata kipindi kile wanaenda Kigoma kwenye ile 10 za Platnumz, miaka 10 ya Diamond Platnumz, walikuwa hawako sawa. Yani ni ile tu katika public wanaonyesha kwamba wako salama, wako sawa, lakini ukija behind mahusiano yao yanakuwa hayako vizuri. Na ndio maana hata kipindi kile, kama unakumbuka, kuna stories zilizuka kwamba sijui Diamond alikuwa na Tesi huko huko Kigoma, hali ya kuwa na Tanasha yupo. Kwa hiyo yaweza kuwa zilikuwa ni stories za kweli, mtu akikueleza unaona kama anazingua, lakini wanapokuja kuzungumza wenyewe wanakupa mwanya wa kwenda unaamini hata vitu vingine ambavyo vilikuwa vikiendelea kuzuka katika mitandao. Anasema alipigwa matukio mengi sana ambayo hata hawezi kuyaelezea yote katika hiyo interview. Anasema lakini ni matukio mengi sana ambayo kama mwanamke ilifikia wakati moyo wake ukakata tamaa, ndipo akaamua kuweza kuondoka kule Dar es Salaam na kwenda kwao kule nchini Kenya. Anasema kitu kingine ambacho kimechangia mahusiano yake kuvunjika ni mama mkwe. Ni miongoni mwa swali ambalo mtangazaji alimuuliza, kwa sababu ni story ambazo zimekuwepo. Watu wanasema Diamond ni mtoto wa mama, Diamond amekuwa akiendeshwa na mama yake, na hata katika mahusiano yake yaliyopita mama yake ndiye amekuwa msimamizi mkubwa wa mahusiano kwa mujibu wa maneno ya watu ambao walikuwa wakizungumza. Lakini hata hili ambalo amekuja kulizungumza Tanasha, na imani litaweza kupigilia msumari pale ambapo hata mahusiano mengine yalivyokuwa yakizungumza. Alipouliza ile swali akasema kwamba katika maisha ya mwanamke yoyote yule ambaye anaingia katika maisha ya ndoa, kitu kikubwa sana anapaswa kumheshimu mama ya mkwe wake, kwa sababu ni mama ambaye amemzalia mume wake, mama ambaye ametengeneza furaha yake, kwa sababu unapokuwa katika mahusiano na mtu, yule mume au mchumba anakuwa ndo furaha yako katika mahusiano hayo. Kwa hiyo anasema yeye alikuwa akimheshimu sana mama Dangote, alimpa heshima zote, lakini ilifikia wakati sasa mama Dangote akaanza kuvuka mipaka, anakuwa kama mama mkwe, lakini akajikuta sasa mama Dangote yeye mwenyewe ni kama ndio msemaji wa mahusiano yao. Yani ni mtu ambaye anataka Tanasha afanye hili, si kwamba Diamond ndiye anapaswa kumwambia Tanasha kwamba anahitaji mpenzi wangu ufanye hichi, lakini mama Dangote akawa kama vile ndo msimamizi wa penzi, kitendo ambacho anasema hakutaka kupelekwa. Unajua Tanasha anajiamini, eh? Tanasha ni tofauti na wanawake wengine ambao walikuwa kwa Diamond, wenyewe wanaenda hivi, wanaenda wanavyojua, lakini Tanasha ni mwanamke ambaye since tulimuona huko nyuma alikuwa ni mtu fulani ambaye anaonekana kuwa na msimamo. Kwa hiyo anasema alikuwa hawezi kupelekwa akiambiwa hivi. Kwa anasema hiyo pia ni sababu ambayo ilipelekea wameweza kuachana mahusiano yao, kwa sababu mama mkwe alikuwa anataka Tanasha afanye analotaka mama Dangote, na anasema kuna mambo mengi sana ambayo alikuwa akimfanyia mwanzoni aliyavumilia, lakini mwisho wa siku kama mwanamke yalifikia wakati akawa anamuumiza. Anasema anatambua kwamba unapokuwa katika mahusiano na mwanamke, kama mwanaume unampenda na kumjali yule mwanamke wako, ukiona mama yako anaingilia sana mahusiano, una uwezo wa kuzungumza na mama yako ukamwambia, mama, unajua hii sehemu kuna kadha wa kadha na kadhalika, inabidi ufanye hivi. Lakini kama mpenzi ambaye ni Diamond Platnumz hakuweza kuzungumza na mama yake kumzuia, labda hapa mama, sasa ni mwisho wako, inabidi hapa mimi ndo nizungumze na Tanasha, sio wewe uzungumze naye. Umeona? Kwa hiyo ndicho ambacho anaelezea, na hii inaleta ile tafsiri wanasema kwamba Diamond ni mtoto wa mama, kwamba kila linalofanyika inabidi mama Dangote aliamue. Ni maneno ambayo amekuwa akisemekana sana katika mitandao, lakini kwa hichi ambacho amekizungumza Tanasha tunaweza tukapata taswira ya yale ambayo amekuwa akizungumzwa, na tukiangalia matukio baadhi huko nyuma, tuliwahi kuambiwa siku moja mama Dangote alienda kwa Tanasha, sijui Tanasha akapitiwa na usingizi na mtoto, mama Dangote akamwambia utarudi Kenya. Lakini pia mama Dangote tukaambiwa alikuwa akimng'ang'ania mtoto, anataka kae naye yeye, mtoto asikae na Tanasha, kitendo ambacho kama mama kilikuwa kinamuumiza zaidi. Na anasema amepigwa matukio mengi tu na ile familia kwa upande wa mama. Kwa hiyo alikuwa akizungumzia kama vile wanawake wote kwa ujumla wanapaswa kuwaheshimu mama mkwe zao, lakini moja kwa moja alikuwa akilenga kwa mama Dangote na akifikisha ujumbe ule ambao ulikuwa unatakiwa na vile ambavyo alikuwa akitendewa. Kitu kingine ambacho mtangazaji alimuuliza ni kuhusiana na ile gari yake aina ya V8. Ni gari ambayo tuliambiwa ilikuwa ina zaidi ya thamani ya shilingi milioni 500. Alitunzwa katika ile 707 The Great Gatsby, ile ambayo ilifanyika tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2019, tukimaanisha ni birthday party ya Tanasha na mama Dangote kama unakumbuka. Alitunzwa gari kali sana pamoja na mamkwe wake, zote zilikuwa zinafanana. Ya Tanasha iliandikwa Donna, ya mama Dangote ikaandikwa Mama Dangote, umeona? Sasa vipi kuhusiana na ile gari? Ishaenda Kenya, imebaki Dar es Salaam, kuna siku ataijia au itakuwaje? Alichojibu akasema gari ameiacha Dar es Salaam na haumii sana kusema kwamba ameiacha gari Dar es Salaam na hana shida nayo, kwa sababu pale nyumbani kwake Nairobi anapoishi ana gari BMW kali tu na iko garage pale nyumbani kwake, na hana shida na ile ya Dar es Salaam, ni kama ameiacha. Umeona? Watu wengine wanasema kwamba Tanasha hukupewa kadi bwana ya gari, wewe ulipewa gari tu ndio maana umeliacha. Kama ulipewa kadi hiyo si ni gari yako. Lakini hatuwezi kujua sana kiundani kwa kile alichokieleza, lakini anasema hana shida nayo na aliamua kuiacha hiyo gari huko Dar es Salaam ili aweze kuendelea na maisha mengine. Na kitu kingine ambacho aliulizwa kuhusiana labda na child support, maisha mengine ya mahusiano, akasema yeye kwa sasa anahitaji kusimama na mtoto wake, na kama itatokea watakuwa tayari kuhudumia mtoto wao sawa, lakini hana shida hiyo sana na ataendelea na maisha yake vizuri tu, ataendelea kupambana na ataendelea kumtunza mtoto wake. Anasema alijaribu kuweza kuitengeneza karia yake, lakini wao walikuwa wakijaribu kumharibia karia yake. Mfano hai tunaweza tukasema ni kama vile unaona ile ngoma ya Gere imewekwa kwenye YouTube channel ya Diamond wakati ngoma ni ya Tanasha, na watu labda tulitarajia ingekaa kwa Tanasha ili pesa iweze kuingia kwa Tanasha, lakini makubaliano mpaka leo hayajafahamika nini imekuwa sababu ngoma ikaweza kuwekwa kule badala ya kwenye YouTube channel ya Tanasha. Alivyoulizwa kuhusiana na alikuja kwa Diamond kupata fame ili tuweze kumjua kama ambavyo tumemfahamu sasa hivi au kufata pesa ambazo yuko nazo Diamond, akasema no. Yeye aliingia katika mahusiano na Diamond akiwa na true love, akiwa anampenda kweli kweli na anamthamini na akamuhitaji katika maisha yake, na ndio maana ilimchukua muda kuweza kuvunja mahusiano yao, kuweza kuondoka, kwa sababu vitimbu vimeanza muda mrefu, lakini ilimbidi avumilie kwa sababu alikuwa akihitaji mapenzi ya dhati. Anasema si pesa ambazo zilimleta kwa Diamond wala si fame ambayo amekuja kuipata, kwa sababu tayari kwa Kenya alikuwa na fame yake, ingawa Diamond Platnumz amemuongezea sehemu kubwa katika maisha yake, na anasema hajutii kuachana na Diamond wala haimuumizi sana, ni sehemu ya maisha tu Mwenyezi Mungu alipanga. Na hata Mama Dangote hamlaumu sana kwa yale ambayo alikuwa akimfanyia, lakini anasema yote ni Mwenyezi Mungu alipanga na wacha maisha mengine yaendelee. Lakini pia kitu kingine ambacho amekisema, anasema anadhani Diamond Platnumz aliingia katika mahusiano na yeye ili kuweza kumuumiza ex girlfriend wake, au tuweza kusema mzazi mwenzake ambaye ni Zari. Alitaka kumuumiza Zari kuonekana kwamba yuko na mwanamke mwenye mzuri, mrembo ambaye anaweza katengeneza naye maisha, lakini hakuwa na malengo naye makubwa sana. Na anasema kwamba hamlaumu tena kwa sababu anahisi kwamba Diamond kuna kitu ambacho alikuwa ana expectation nacho kwa Tanasha, kwamba ana matarajio makubwa sana ambayo atayapata. Either alijua labda Diamond atazidi kufika mbali zaidi ya pale alipokuwa kupitia mwanamke wake au itakuwaje, lakini hakuvipata. Kwa hiyo kwa muda mwingine anakuwa hamlaumu sana Diamond kwa sababu kile ambacho labda Diamond alikitarajia kukipata kwake anaona kama vile kilikosekana, na ndio sababu ambayo Diamond alimchoka mapema. Anasema yeye Diamond ndo alimchoka. Kwa hiyo sio kwamba Tanasha alimchoka Diamond, Diamond alimchoka Tanasha akaanza kumpiga matukio hivyo. Tunaona hata kwenye ule uzinduzi wa EP ya Tanasha kule Nairobi nchini Kenya, aliondoka Nairobi akarejea Dar es Salaam, na ni siku hiyo hiyo ya uzinduzi watu wanasema kwamba alienda kufanya nini au kwa nini aliamua kumfanyia vile. Kwa hiyo hata kipindi anatoa ngoma yake ya Gere, anasema tayari mambo yalikuwa ni mengi sana, ngoma tayari ilikuwa ishatungwa, lakini ilimbidi aitoe, na kipindi hicho yeye ndo alikuwa bado anaendelea kusimamia mahusiano, lakini si kwamba Diamond alikuwa mguu wote kabisa katika mahusiano, hapana. Kwa hiyo yeye anasema ndivyo hivyo ambavyo ilikuwa. Amezungumza mambo mengi sana, lakini amesema pia kwa sasa hivi atarajii kuingia katika mahusiano mengine, labda baada ya miaka 5 ndo anaweza kuja kuwa na mahusiano. I think labda anatamani mtoto wake ameshakuwa mkubwa kidogo, hapo atakuwa labda na miaka 6 baada ya miaka 5, si ndio? Kwa hiyo itakuwa ni rahisi hata mama kuingia katika mahusiano na mwanaume mwingine. Kwa anasema ana malengo makubwa sana na anamwomba Mwenyezi Mungu atayatimiza, lakini ndio hicho ambacho kilitokea. Watu wengi walikuwa wanasema kwamba wanahitaji kusikiliza kwa Kiswahili interview ile ilikuwa ikizungumzikaje, ndio maana nikasema si mbaya nije nikujuze ili uweze kufahamu kilichokuwa kinaendelea. Amezungumza mambo mengi sana, lakini katika mitandao pia mambo yanaendelea kuwa mengi. Wanasema kwamba Diamond ni mzee wa matukio, watu wanatarajia kuona nani ambaye anafuatia sasa hivi, na watu wanarejesha nyuma, wanasema vitu hivi ambavyo anavizungumza Tanasha, Zari alivizungumza sana, na Zari alimpa tahadhari akamwambia Diamond ni mwanaume ambaye hajali, anachokitaka yeye ndicho anachotaka kiwe, hasikilizi mtu mwingine anasemaje. Kwa hiyo kwa kuwa umeingia katika mahusiano naye, kuwa tayari hata kuja kulea mtoto wako mwenyewe bila baba. Hiyo ni kauli ambayo Zari aliwahi kuizungumza siku za nyuma huko. Kwa hiyo mambo ni mengi, lakini muda hautoshi. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu, na imani Diamond Platnumz atakuja kuzungumza naye pia kwa upande wake. Zari alizungumza yake kule BBC, akazungumza kwenye vyombo vingine vyote vya habari. Mwaka jana mwezi wa 4, Diamond Platnumz akaja kuzungumza kwa mara ya kwanza baada ya kuachana na Zari, na alizungumza mambo ambayo hata watu hawakutarajia kama yatasikika. Kwa hiyo wacha tuone kwa Tanasha pia kama Diamond Platnumz atakuja kuzungumza, basi hatosita kukujuza au kukuletea kile ambacho Diamond ataweza kukizungumza katika upande huo wa yeye na Tanasha, kwa nini wameachana. Huo tumesikiliza ni upande wa Tanasha. Yapi maoni yako? Dropisha komenti yako, mimi nitapita nayo katika hichi ambacho amekizungumza Tanasha. Haya, mlikuwa mnataka Kiswahili, basi tumewaletea kwa Kiswahili ili muweze kuelewa nini kimetokea katika ile interview ya Tanasha alichokuwa akikizungumza. Mimi naitwa Fatma, shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia, nikutakie siku njema, kwa heri.